Kutoka kisiwani Pemba, mapokezi yenu ni mazuri sana, lakini Dr. Hussein Ali Mwinyi anafanya kazi nzuri sana, na haya mapinduzi yamefanyika kwa mambo mengi sana na ni mazuri. Zanzibar ni Unguja na Pemba. Kwa nini kila siku kombe la Zanzibar oe, lakini watu hawafiki huku? Hili kombe ni la Wazanzibari, so mwana Mlandege, so mwana siasa. Hili kombe ni la mwana wa Wazanzibari wote kwa jumla. Hili kombe ni la Wazanzibari na Wazanzibari ni Unguja na Pemba. Kwa hivyo hata Zanzibar halijaranda vizuri, nikaona nije nililete Pemba. Anavyofanya kazi kwa bidii kwenye michezo, kwa nini sisi ni nani tusimpe ari zaidi, ili kesho aone kitendo hichi kimefanyika na yeye aje kupata zaidi kufanya mambo ya Pemba yawe makubwa zaidi inshallah. Kwa hivyo, kwa niaba hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefurahi ujio wako, tumefurahi wananchi wamekuja kwa wingi. Mara mbili mfululizo hajawahi kutokezea ndani ya hii Zanzibar kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo, na nashukuru sio jitihada zangu, jitihada za Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunamuona anafanya jitihada. Sisi nani tukae nyuma tusifanye jitihada?
Haikuwa rahisi mpaka kufikia ushindi huu. Tumepambana sana, kulikuwa na vikwazo vingi, timu zilikuwa ni nyingi, lakini hatimaye kwa kweli mmeweka heshima kubwa kwa Wazanzibari. Sisi tunaendelea kuwapongeza na tunawaambia tuko pamoja, na sisi sote tumefurahi sana. Sasa kielelezo kikubwa cha mafanikio na kazi ya Mheshimiwa Rais katika michezo ni kutoa kombe hili la Mapinduzi kwa mwaka huu 2024. Nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa huu, tembeeni kifua mbele.
Kwa kushirikiana na serikali kulileta hili kombe Pemba, kisiwa cha Pemba leo, na pia tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kutupa usalama kamili, kwa kujalia kutupa ulinzi toka airport mpaka Gombani Stadium hapa. Yangu imeondoka kutokana na nilikuwa na hamu nilishike, kwa hiyo nimepata fursa hii, kwa hiyo nashukuru kwa kulishika hili kombe. Sio jambo jepesi, ni jambo jema sana.
Jina naitwa Sumaiya Seif Salum. Nimejisikia faraja sana kwa timu ya Mlandege kupata ushindi wetu huu na kuja nao kisiwani Pemba. Natoa shukurani kwa timu ya Mlandege pamoja na vijana wote waliokamilisha zoezi hili.